Nafasi hizo zitupa assurance, kwa sababu leo kwa mfano angepata nafasi zote mtu kama Jean Charles Ahoua, maana yake tulikuwa tunaondoka goli tatu kwa ngapi? Kwa goli moja, maana yake tulikuwa na margin ya magoli zaidi ya 4. Kwa hiyo niseme tu tuna washambuliaji wazuri, tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri, tuiunge mkono, tuwaunge mkono viongozi wetu, tuunge mkono benchi la ufundi, tuunge mkono wachezaji wetu, lakini kikubwa wana Simba, klabu ya Simba waache kununua jezi feki, wanunue jezi original zinazozalishwa na mzabuni Jeruti Investment Company Limited chini ya mkurugenzi Rwegasira Joseph, ili jezi hizo ukizinunua original zisaidie Simba mapato. Hao unaona kina Jean Charles Ahoua, kina Jonathan Sowah, kina Abraham Morris wanalipa mishahara kutokana na kununua jezi yako. Ukinunua jezi original kama hii ambayo inazalishwa na mzabuni, jezi hii ndio unaichangia timu yako mapato. Kwa hiyo wana Simba nchi nzima, ni rai yangu kwa mashabiki pamoja na wanachama waache kununua jezi feki ili maharamia wa jezi feki waweze kukoma hiyo tabia chafu ambayo wameanzisha.
Dr. Gaborone siku hii ya leo walivyoingia waliwa surprise.
Of course Gaborone wame surprise to me, sikutegemea upinzani kama wa leo. Wamecheza vizuri kwa nafasi yao, lakini unaona kulikuwa na vitendo vya kiashiria vya ushirikina. Tulikuwa unaona wanachomeka vitu uwanjani, mara bundi ameingia, mara wanamwagia maji.
Walikuwa wanachomoa bwana. Dr.
Ushirikina.
Mo.
Gaborone ni wachawi, wamekuja kuturoga leo. Si unaona mtu na goli anakosa goli, wamekuja kuturoga. Aisha Surukuwapo pale au ana goli peke yake anapiga nje. Gaborone walikuwa wachawi leo, waliingia na waganga karibia 30. Kwa hiyo binafsi tuseme kwamba walikuwa wazuri kwenye kamati ya ufundi, lakini Mungu amesaidia, tumefuzu kwenda hatua inayofuata, tumshukuru Mungu.
Dr. Mo, Gaborone walikuwa wachawi au Simba kiwango cha Jean Charles Ahoua ndio kiliwafelisha leo?
Jean Charles Ahoua amecheza vizuri sana. Jean Charles Ahoua amecheza vizuri sana, isipokuwa alikuwa na mapungufu mawili. Kwanza, pungufu la kwanza ni kukosa umakini kwenye unapolikaribia lango la goli. Maana yake tunasema ni lack of concentration wakati unalikaribia lango la mpinzani. Unajua unapolikaribia lango la mpinzani ukikosa utulivu, pressure, ukiwa na pressure kubwa, ndio kile ambacho kimemtokea Jean Charles Ahoua. Lakini otherwise amecheza vizuri. Maana yake nafasi mbili ambazo amezipata, unaweza akawa analiona goli lilikuwa ni dogo kwa sababu ya aina ya mchezo. Ni mchezo ambao unahitaji matokeo, kwa hiyo pressure yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri, goli lake la penalti ndio limefanya twende hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi nampongeza, isipokuwa na mshauri aongeze umakini anapolikaribia lango, lakini awe na utulivu kama vile unavyosikia utulivu wa Alikiba, unaelewa vizuri, anapolikaribia lango la goli ili kuwa hatari na hatimaye kupata magoli mengi. Shida inayotukumba sisi ni eneo la attacking, namna gani ambavyo tutatumia nafasi kuziconvert kutoka kwenye magoli. Kama nafasi zote ambazo tungekuwa tunazipata tunazibadilisha kwenda kwenye magoli, maana yake Simba ilikuwa ni klabu hatari zaidi barani Afrika ambayo ina safu bora sana ya ushambuliaji. Una Jonathan Sowah, una Selemani Mwalimu, una Steven Desse Mukwala. Wachezaji wote hawa ni full package, wanajua kufunga, wana uwezo wa kufunga, wana sanaa ya kufunga. Kinachowakosa tu hawa ni kukosa utulivu na umakini wanapolikaribia lango, lakini otherwise huo umakini ukiwepo na ukiongezeka, tuna safu bora sana ya ushambuliaji barani Afrika, tuseme ni timu ya kwanza.
Dr. Mo, kuna mashabiki ambao wamesema kwenye nafasi ya Jean Charles Ahoua wanatangaza dirisha dogo arudi Mwamba Lusaka pale, maana yake ndio namba 10 mwenye ubunifu ambaye aliwahi kupita Simba.
Kwangu mimi hapana, Chama hastahili tena kucheza Simba. Nyakati za Chama zimeshakufa na hiyo pepo litutoke. Chama hawezi tena kucheza Simba, na mimi siafiki wala siungi mkono Chama kurejea Simba. Namba 10 wapo wazuri zaidi ya Chama ambao tunaweza tukawatengeneza kwenye kikosi. Kwa mfano niwaambie kitu jamani, huyu Abraham Morris mwalimu akiamua kumtengeneza kuwa national namba 10 atakuwa mchezaji wa aina gani? Atakuwa ni mchezaji